Naam, karibu tena mtazamaji. Aliyekuwa naibu wa rais na ambaye pia ni kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameifokea serikali ya Kenya Kwanza na hasa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akidai kwamba anatumia ushuru wa Kenya visivyo na kuwahonga kina mama na vijana kwenye mikutano yake ya kisiasa. Gachagua anadai kwamba KRA inaokota ushuru na kwa upande mwingine unatumika visivyo. Wakati huo huo pia anasema kwamba lazima maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji ya kiholela wachukuliwe hatua.
Mimi niseme Chairman KRA, tafadhali, wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali na tutalipa kodi, lakini tunasikia baya hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji inapatiwa mtu ya soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao, lakini kama wewe utachukua kodi ikuwe diverted, ipatiwe soprano Mr. Yes Sir, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia?